Mwambie mwenzako njoo iko na nguvu zaidi. Haleluya, haleluya! Mungu ametuhifadhi, Mungu ametubeba, Mungu ametupenda. Haiko Mama Teresa, haiko Mama Faida, haiko Mama Sifa, haiko Mama Debora wa kule Kongo, lakini yuko Mungu ambaye amekuwa mhifadhi wa ikazi. Mungu ameona kulikuwa ndoa zilikuwa zinamhitaji ili kwamba zipone. Kulikuwa wamama ambao walikuwa na mablessure interne, walihitaji kuwa ndani ya hii ministeri juu wapate msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ile maombi tunakuandikaka uombe asubuhi ilishakajenga maisha ya mtu mmoja. Ile siku tulisemaka upike hata maharage ya karoti ilijengaka ndoa ya mtu mmoja. Kuko mtu ashakabarikiwa hapa juu ya kupiga tu maharage ya karoti. Kuko mtu ashabarikiwa hapa tu juu ya kupiga msomba na nyama. Haleluya! Bwana asifiwe. Nataka tuwe na moyo wa shukrani. Kama kuna mwimbaji mzuri, mimi sikuwa mwimbaji mzuri. Nataka tuongoze katika nyimbo ya maabudu. Kama kukiona naomba msamaha kwako, mimi hapa siko mkirti. Halo, siko kwa Adonai, siko kwa Maranatha, siko kwa Erna. Niko mbele za Bwana nikija kumimina moyo wangu nyumba ya Papa Pierre nikimwambia Mungu asante. Si ndio? Mwimbaji mzuri. Mama Bote, ungali mshaka. Shaka bien. Mshaka sawa. Nataka tumwabudu Bwana. Mwimbo ambao utatupeleka tukumbuke wapi.
Imana yacu nishimwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mbona mutanezerewe, sinzi ko uno munsi turi ku kiriyo cyangwa
Anaona ufurahi, anaona je, tuko kilio au
turi mu munezero, bikakunanira no kuvuga amen.
tuko kwenye furaha? Inakushinda hata kusema amen.
Imana yacu ihabwe icyubahiro.
Apewe sifa.
Ufite jewe
Yeye mimi
maze imyaka 3 ngaha muri Jeshi Kubwa.
namaliza miaka 3 ndani ya jeshi kubwa.
Batubwiye yuko ngo tugomba tugire anniversaire ya Diza,
Wakituambia tunataka kufanya anniversary ya miaka 10,
ikintu cambabaje ni iki?
kimoja kilichoniumiza ni hiki.
Iyo myaka yose kubera iki ntari naramenye Jeshi Kubwa?
Hiyo ndiyo miaka yote, je, nilikuwa sijajua jeshi kubwa.
Nariyumviriye nti:
Nimejifikiria nimekuwa wapi?
mbega nari hehe? Rero sindibabarira,
Sasa sijajihurumia.
nari kuyimenya kuva igitangura,
Ningelijua kipindi kinaanza.
ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo ikintu cyose cyashingiwe igihe cyacu.
Neno la Mungu linasema kila kitu kina muda wake.
Naje hageze muri Jeshi Kubwa,
Nimekuja hapa nafika katika jeshi kubwa
kubera Imana yari yabonye ko kirya gihe aricyo nkeneye kuba muri Jeshi Kubwa.
kwa sababu Mungu anaona kuwa wakati huyu ndio ulikuwa unastahili ningeenda ndani ya jeshi kubwa. Kumshukuru Mungu
Nuko nshitse muri Jeshi Kubwa,
ni kwa sababu wakati nilifika ndani ya jeshi kubwa,
Imana yampuje n'abantu bazima kweli.
Mungu amenikutanisha na watu wazima.
Ni ukuvuga ngo narifise n'abandi bantu,
Ni kusema nilikuwa na wengine watu
ndi no mu bantu batagira agakuku mu buzima bwawe,
na niko mtu miongoni sikuwa na mikokotano.
ariko umuntu ndamubonye ndafata umwanya wo kumwigiraho.
Mtu ninapomuona ninakuwa na muda wa kujifunza.
Rero ndashima Imana yuko muri Jeshi Kubwa,
Sasa ninashukuru Mungu ndani ya jeshi kubwa,
umurongozi wa Jeshi Kubwa ari ntahe ishobora kwigisha umuntu.
kiongozi wa jeshi kubwa ni ushuhuda unaweza kufundisha mtu.
Ndashima Imana ko uburongozi dufise, komite,
Ninashukuru Mungu kwa viongozi au komite,
ari abantu buzuye Imana ushobora kubigira ko nawe mutoganira.
ni watu ambao wanajaa, wako na maono makubwa sana.
Sinajya kubavugira ntibandisha amahera ya publicité,
Hawakumulipa pesa ili aweze kuwasema, hakuja kuwasema.
sinokurirwa ndabanda, si umwanya wo kubatapa ngo urumva,
Sio muda wa kuwasema, kuwataka, hapana.
ariko ibikorwa birivugira.
Lakini kazi zinajisemeaga.
Sinzi wowe uko ubifata ko waje uherekeje uwundi mugenzi wawe,
Sijui kama wewe ulikamata au umeshirikiza rafiki yako,
ariko jewe uwambwiye kuza muri Jeshi Kubwa
lakini mimi aliyeniambia kuja ndani ya jeshi kubwa
ndamufata nk'umukozi w'Imana yakoreshejwe n'Imana kugira ngo
ninamkamata kama vile mtumishi wa Mungu ametumikishwa na Mungu
shike aho Imana yashaka ko shika.
ili nifike mahali Mungu anataka nifike.
Rero ndashimiye Imana ku bwa rino yerekwa rya Jeshi Kubwa muri iki gihugu.
Sasa ninamshukuru Mungu kwa sababu ya maono ya jeshi kubwa ndani ya nchi hii.
Byari gushika ikaguma mu bindi bihugu,
Ningelifika vibaki katika zingine nchi,
ariko yaje kugira ngo Benigne amenye Benigne uwo ari we.
ilikuja ili pengine nijue pengine nini Benigne.
Hanyuma nta bindi birebire byinshi mfise
Kutokana na mafundisho nimepataka ndani ya jeshi kubwa tangu nilipoingia mpaka siku ya leo,
No gushika uno munsi, narabyanditse ku mutima wanjye,
nimeviandika ndani ya moyo wangu,
kandi bigenda bimfasha buri munsi, buri segonda.
tena ninakwenda nikinisaidia kila siku, kila sekunde.
Nico gituma je suis fière yuko ndi muri kino gikorwa.
Na ndio kwa maana ninajisifia niko ndani ya kazi hii.
Ndabanezererewe abarongozi bacu.
Ninawafurahia sana viongozi wetu.
Nararonse abavyeyi umuntu ashobora kukuraba akabona icyo ukeneye hama akagikora.
Nimepata wazazi, anaweza kutizama na cha unafanya baadaye na unakifanya.
Nimba ukeneye isengesho akariguha,
Kama unahitaji kama maombi anayekupea.
nimba ukeneye ikindi kintu kanaka akakigufasha.
Kama unahitaji kitu fulani anakikupea.
Imana ishimwe kubwa mwese muri hano.
Mungu apewe sifa.
Imana
Anasimama akishukuru Mungu.
ndaza kuvuga umwanya muto, ariko uyu mwanya narawifuje.
Nitasema muda mdogo, lakini huyu muda nimekuwa nimeutamania.
Uwazanye iyerekwa Imana imuhezagire cyane.
Aliyeleta maono haya Mungu ambariki.
Narifuje gushima Imana muri jeshi kubwa,
Nimekuwa nimetamania kumshukuru Mungu ndani ya jeshi kubwa, lakini ninakosa mahali nitakapoanzia.
ariko ndabura iyo nobihera. Rero ikintu cya mbere nshimye Imana
Kitu cha kwanza ninashukuru Mungu ni kujikutana ndani ya familia hii.
ni ukwisanga muri uyu muryango. Nibuka umunsi wa mbere ndababonye,
Ninakumbuka siku ya kwanza nilipowaona,
nabonye ari abakenyezi b'ababosi,
na nimeona ya kwamba mko wamama watajiri, wakanitisha, nikasikia kuogopa.
barantera ubwoba, numva gutinya. Rero maze gutinya muri jewe, ndibuka umunsi wa mbere nza muri jeshi kubwa,
Nilipoogopa ndani mwangu, nikakumbuka siku ya kwanza nilikuja ndani ya jeshi kubwa,
uwaraturongoye niwe yatubwiye tuze,
aliyekuwa ametuongoza ndio ametuambia tuje, lakini nilikuwa sijui ni nini.
ariko sinari nzi ibyo ari byo. Icyo gihe aza kumbwira ati nukuzana 2000.
Hiyo siku akaniambia njoo ulete franga 2000.
Hari hagitangwa 2000 par mois.
Palikuwa akitosha franga 2000 kwa mwezi.
Ndazana 2000,
Nikakuja nikaleta 2000.
maze gushika aho hantu kabasha, wari umunsi wa upendo.
Nilipofika hiyo basi, ilikuwa ni siku ya upendo.
Nje kuraba nyabamama,
Nikaangalia wamama hawa, nikaona ni wamama watajiri.
mbona abamama batunze, ndavuga ahantu jewe sinzohashobora.
Nikasema hii fasi mimi sitaweza.
Haleluya! Bene data, Imana ni nziza.
Ndugu zangu, Mungu wetu ni mzuri.
Camva ngaho umutima wanje umaze kumbwira ati ndanezerewe inyigisho,
Nikatoka hapa ninafurahia, nikasema ninafurahia na mafundisho,
ariko aba bamama baratunze,
lakini hao wamama ni watajiri.
reka mumfashe duhe Imana yacu icubahiro.
Acha mnisaidie kumpatia Mungu wetu heshima.
Haleluya! Rero umunsi ntazi, Imana irabitegura, nza kwisanga narinjiye muri ba mama batunze.
Siku ambayo sijui, Mungu akaandaa, nikakaa kujikutana nimeingia miongoni wale wamama watajiri.
Rero bene data, nishimiye
Ndugu zangu, ninafurahi.
uriko uracumva ku matwi ni ikintu gito, ariko kuri jewe cyari ikintu kingana uku.
Ukisikia masikio ni kitu kidogo, lakini ndani mwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Rero numva ndagishimiye Imana.
Ninasikia kumshukuru huyu Mungu.
Rero ikindi kandi nshimiye Imana,
Kingine nashukuru Mungu,
narakiriye byinshi, narize,
nimepokea vitu vingi, nimesoma,
naje nja no kwigisha abandi ga.
na yeye anaweza kufundisha wengine.
Hari igihe uba uri imbere y'abantu ngaha,
Kuna wakati unakuwa mbele za watu, mbele ya mama hao wanatisha, utafikiria kwamba hautapata cha kusema.
aba bamama barateye ubwoba ngaba, umengo ntaco woronka uvuga imbere yabo. Hajya buri mukuru ntabura mukuru wiwe,
Wale mkubwa hakosi mkubwa wake,
natwe tugeze urugezo tugera ahandi bakatubona umengo turakuze, kandi intango yacu naratinya cyane.
na sisi tunafika pasi, tunafika fasi wanasema na mwanzo wetu nilikuwa nasikia woga, lakini namshukuru Mungu kuwa siku ya leo niko miongoni mwenu.
Rero ndashimiye Imana kuba uyu munsi ndi muri mwebwe, ndanezerwa cyane, ndanezerwa biteye ubwoba, mbuze utumega ndababara.
Ninafurahi sana, ninafurahi sana ya kutisha. Nikikosa mega ninaumia.
Rero ndashima Imana, inyigisho zaramfashije.
Nashukuru Mungu, mafundisho yamenisaidia.
Nari nubatse urugo rwanje, ariko narongerejemo izindi nkomezi
Nilikuwa nimejenga ujumba wangu, lakini nimeongezea ndani zingine nguvu
bivanye n'inyigisho twagiye turonka.
kutokana na mafundisho tuliweza tukipata.
Imana ibahezagire cyane bakozi b'Imana.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Imana ibasige ayandi mavuta, Imana ibugurura ayandi maso y'impwemu, kuko guca muri mwebwe byaradufashije gukomeza izindi ngo.
Mungu awapake yengine mafuta. Mungu awafungue tena macho ya kiroho. Kupita ndani mwenu vimetusaidia kwenda kusaidia zingine nyumba.
Muzobyambikwa igitsibo n'ukuri.
Mkavivikwe taji.
Ikirenze ibyo, twumvise ijambo ngo twisengere,
Nachopitia hivyo, tumesikia neno tujiombee,
ariko utabasengera batagira umutima basi.
lakini mtu ambaye sio waombea na kuwa na roho,
Haleluya! Ndabasengera n'ukuri.
ninakuganya waombea kwa kweli,
Shahidi ni Mungu. Kubera muri mwebwe narakiriye byinshi,
kwa sababu miongoni mwenu Bado nimepokea vitu vingi.
Sinzi mvuge gute, inyigisho zanyu mukora mu mpande zose
Sijui niseme nini, mafundisho mnakusaka kila ngambo zote.
ku bijyanye n'isuku byari bikenya kuri je,
Kutokana na usafi niligusa ndani mwangu
ariko ubu aho bigeze ndashima Imana.
hivi mahali ninafika, ninamshukuru Mungu.
Agaciro ku mutware wanjye aho kangana,
Zamani kwa mume wangu mahali alikuwa amefika, lakini ninaona hivi, ninaona vizuri.
ariko ubu ndabona neza. Imana ibaheza.
Mungu awabariki.
Ninyi niwabarikiwe.
Mungu awabariki.
Mimi ni mama wa watoto watatu
Wewe mama afite abana batatu n'umugabo umwe.
na mume mmoja. Mbarikiwe.
Icyubahiro ni cyande. Bwana Yesu asifiwe. Mpagaze ngaha nshima Imana.
Na mimi ninasimama nikimshukuru Mungu.
Nitwa Mama Fifi,
Ninaitwa Mama Fifi.
nkaba nsengera muri Eglise Moravian,
Ninaombea katika kanisa la Moravian.
nkaba mfite urugo rurimo abana indwi n'umutware umwe.
Mimi niko mama, ninaolewa, niko na mume mmoja na watoto 7.
Amena. Ndashima Imana ukuntu nashitse muri jeshi kubwa,
Namshukuru Mungu kuona nimefika ndani ya jeshi kubwa.
n'uwahanshikanye ni mama Ana nyene,
Na yule ambaye alipomleta ni Mama Ana, mimi huyu hapa.
akibitubwira ariko aradutumira,
Wakati alipotuambia na akitualika,
twabibona umengo ni ibintu bisanzwe, ariko umunsi ninjiye indani nisanga mu bamama b'agaciro,
tuliona ya kwamba ni vitu vya kawaida. Lakini wakati nilipoingia ndani, nikajikuta niko miongoni mwa mama wa thamani.
kandi nabafashe nk'abavandimwe, kandi mwese mwambereye abanyamugisha.
Tena niwakamata kama vile ndugu zangu. Tena nyote mmenikuia wa baraka.
Iminsi yose iyo ndi muri jeshi kuba ndiyumva yuko ndabyimba byibuha,
Kila siku nikikuwa ndani ya jeshi kubwa nakuwa najisikia ninavimba na nenepa.
uko ndababona yuko muri ab'agaciro, nanjye nca nifata yuko ndi uw'agaciro nyine.
Kwa sababu nikiwaona ninaona nyie mko watu wa thamani.
Ndashima Imana mu nyigisho za retraite z'umwaka uheze,
Ninashukuru Mungu kwa mafundisho ya retraite ya mwaka ulioisha.
hari byinshi abamama batwigishije, abarongozi bacu.
Ni vingi wa mama yetu viongozi walitufunza.
Imana yo mu ijuru ibahezagire kandi ibahezagire cyane.
Mungu wa mbinguni awabariki na awabariki na zaidi.
Hari igihe umuntu aba mu bihe akadendebukirwa, ariko ari kumwe na mugenzi we aramuzamura.
Kuna mtu anafika katika nyakati mtu anapungukiwa, akikuwa pamoja na mwenzake anamuinua.
Kandi ndashima cyane ukuntu bancometse muri kura y'amasengesho.
Ninashukuru jinsi wamenichomeka katika kuraha ya maombi.
Hari igihe bahora banshiramo nkisanga ndi mu bo gusenga, kare nahora ngira isoni gusengera mu bantu benshi cyane,
Kuna wakati wanakuwa wakiniambia niombe, ninakuwa nasikia uoga jinsi zamani nilikuwa
ugasanga ndiko ndabura amajambo yo kuvuga,
ninajikuta ninakosa maneno ya kusema.
ariko ku bwa jeshi kubwa nararose amajambo menshi yo gusenga no kuvuga, kandi nkaba mfite ibishinga ntahe kenshi mba ndiko ndashingira intahe abantu.
Lakini kwa sababu ya jeshi kubwa nimepata maneno mengi ya kuomba na maneno mengi ya kusema. Tena nakuwa na ushuhuda na mara mingi nakuwa nashuhudia watu.
Imana ibahezagire, twarungutse byinshi, muhezagirwe cyane.
Mungu awabariki. Tumefaidika mengi, mubarikiwe sana.
Ngo iyo ugendanye n'umubosi ngo nawe ucuba bosi.
Sasa ukitembea na tajiri naona kuwa tajiri.
Turi abatunzi rero kuko twagendanye n'abatunzi bamenye Imana.
Tuko watajiri. Tuko watajiri.
Ubutunzi bwa mbere ni ukumenya mpwemu w'Imana, ukamenya Imana icyo ari cy'Imana.
Utajiri wa kwanza ni kumjua Mungu, kumjua Roho.
Hanyuma ubundi butunzi bwa kabiri ni ukwitahura wewe.
Utajiri mwingine wa pili ni kujijua wewe.
Rero twaritahuye, cyo gituma turi abatunzi kandi tuboneka yuko turi abatunzi kandi tuzoguma turi abatunzi ibihe byose.
Tumejielewa, tunajitambua, kwa maana tuko watajiri na tutabaki kuwa watajiri siku zote.
Rero ndashimye ku bwa jeshi kubwa, Imana ihezagire imyaka, novuga yuko ari imyaka 2 rero ubu maze
Nashukuru Mungu kwa sababu ya jeshi kubwa. Mungu awabariki. Kama miaka 2 anamaliza kwa ndani ya jeshi kubwa.
n'iyi myaka 10 ya anniversaire ya jeshi kubwa, niyo myaka 10 ya anniversaire y'ubukwe bwanjye n'umutware wanjye.
Na miaka 10 ya anniversary ya jeshi kubwa. Na njoo miaka 10 ya anniversary yeye na mume wake.
Imana ihabwe icyubahiro.
Mungu apewe sifa.
Haleluya. Haleluya. Nataka kumshukuru Mungu kwa machache kidogo. Kwanza nimeingia mjeshi kubwa, nadhani ni 4 ans deja. Na mwa hiyo 4 ans nilibenefisie vya mingi.
Lakini na reserve vingine vitakuwa baadaye. Kitu ambacho mimi kwanza nitashukuru siku ya leo ni kwa ajili ya thème ambayo inasema mwanamke wa hekima. Mwalimu anajijua. Mama Kasite utanipatia fanta. Ni Mama Kasite alituhubiriaka mwanamke wa hekima. Kivyangu nilijikutaka kwamba sikukuwaga na hekima hata kidogo. Yaani nilikuwa njo pasua kichwa. Maana bwana akinikosea tu mimi napasuka mpaka. Nilikuwa nawaza kile kusema sema njo nitabadilisha kitu. Lakini kivyangu wakati walihubiriaka hiyo thème mu retraite nilijisikia kake nilikuwa nakosea mume wangu. Nikajikuta kwamba kuna kidonda mojawapo amekuwa nacho. Nitoka mu retraite nikafika nikamwambia mume wangu na kuomba unisamee kwa sababu nilikuwa sijitambui, kwa sababu nilikomala niko orpheline, donc ile mashauri ya wazazi sikuipataka sana, niliona tu c'est normal. Nikamwomba msamaha, nikamwambia kujeshi kubwa wametuhubiri hivi. Sasa nikajiona kwamba nilikuwa nafanya makosa. Na depuis vile ile retraite ya c'était 2023, vraiment nyumba yangu imebadilika. Nikajisikia furaha. Mungu awabariki.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, jeshi kubwa. Joyeux anniversaire. Haleluya. Haleluya wa mama, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mama jeshi kubwa. Na kuwaga na fiere sana, najisikia kama niko mama jeshi kubwa. Na mimi nakuwaga nashukuru Mungu sana. Mimi shuhuda yangu ni kusema kwamba ninamshukuru Mungu kunikutanisha na wamama kama nyinyi. Ni neema kubwa sana. Kuna watu hawakupata hii neema na wako hapa Bujumbura. Isi mama alisema kuna wengine wanaogopa, wanasema hiyo kundi ni kundi ya mama Jackie, kundi ya mama Faida, kule hauna biashara, kundi ya mama fulani, siseme majina. Lakini namshukuru Mungu kunipatia hii neema ya kuingia ndani ya kundi hii. Amena. Ni kundi ya wamama ambao wanamuogopa Yesu. Kuna makundi mengine tunaingia tunakutana ni kundi za wamalaya, kundi za wakunywa pombe, kundi za kushinda makabare. Sasa unakutana mama iko na shesheri, kuna angalia hoteli ataingia, kuna wabwana za watu. Lakini tumepata neema ya kumjua Yesu wa mkundi ya jeshi kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunashukuru jeshi kubwa kukuya katika hii ulimwengu ya Burundi, sababu kuna wengi manchi zingine hawako kama hao mama. Kama vile mama anatuambia leo alituhubiri neno zuri. Kila siku tunapata mahubiri yenye kama vile mpanga. Kuna mahubiri mimi ilinibariki sana ya kusema kwamba tunapasha kuheshimu makanisa. Mama Faida, Mungu akubariki. Tulikuwa tunakutanana mara mingi tuko makanisa. Ukishakuwa na kundi kama hii unakuwa mgararizi mkanisa yenu. Yaani hautasikia mama kiongozi, unakuwa mgararizi hata akikufukuza kule unajua utatumika katika kundi. Nikajikutana kumbi inabidi tu mtu ajishushe. Nimejifunza kujishusha katika kundi hii. Nimejifunza kukae kimya, ndoke kutokuwa na kimingi mingi ya urafiki. Nilikia kutana kimwingi mwingi ya urafiki ya mkanisa inaleta magomvi. Unakia kutana kundi fulani, njoo alisema pastor, kundi fulani, nikasikia kama hiyo mahubiri imenigeuza. Sina cha kusema, ninambariki Mungu sana kunikutanisha na wamama wazuri kama nyinyi, wamama wenye upendo. Napitaka barabara nikikutana mama fulani najisikia kama niko uzito, ni jeshi kabisa. Na Bwana awabariki katika jina la Yesu.
Iwe na wasalimu kwa jina la Yesu. Na mimi siwezi kosa kumshukuru Mungu sana juu ya jeshi kubwa. Nashukuru Mungu sana kwa hiki kikundi, kwa sababu ni kikundi ambacho kimekuwa baraka kwangu. Na kwanza nashukuru viongozi, hata kama siwajui, niliingiaka mjeshi kubwa namsikia mama Visionnaire siyamuona, lakini natumaini kwa neema ya Mungu iko siku nitamuona. Lakini kupitia mama kiongozi wetu Mama Faida, tunamuona mama Visionnaire mkubwa, na tunamshukuru sana na kamati yake kwa hii kazi ambayo wanaifanya. Kweli kuongoza wamama sio jambo rahisi.
Lakini Mungu anamsaidia, anampatia hekima. Anapenda asema se kuongoza wamama wachungaji na wachungaji, na mimi niko mtu mdogo. Hapana, Mungu aangalia asema titre chenye chiko muwe ndio kinakusababisha uongozi hata wamama wachungaji. Mungu aendelee kukupatia hekima na mafuta na akubariki. Amen, amen. Mtu mwingine mwenyewe nataka kushukuru Mama Bernadette ndio mwenyewe aliniletaga mjeshi kubwa. Alinishirikishaka, sikuwa naijua. Sasa nilikuya humu mjeshi kubwa, nilikutana wamama wazuri, wamama wa upendo, wamama ambao wananyenyekea. Na tulishaka ingia mu makundi mbalimbali. Lakini hii jeshi kubwa naishuhudia sana ya kwamba ni kundi la wakina mama la kiroho. Na hasa zaidi nilipendaka juu ya hiki kitu tu, mambo ya kiroho. Ni watu ambao wanatembea katika taratibu za kiroho na ni watu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Hasa zaidi hiki ndio chenye kimenivutaka sana. Mie kawaida mkanisa lenye tulikomaliaka ndani, Mama Bahati anajua, tulikomalia mkanisa yenye inatufunga tuko wa kipekee. Hatukuzoea kushiriki na watu na ingine makanisa, na mpaka sasa hilo kanisa tulitoka kaemo ndio hivyo lilivyo. Hatushirikianaki na makanisa. Wakati sasa nilitoka mwa hiyo kanisa langu nikaolewa na Bafekabu, sikukawia Bujumbura, niliishi Rwanda. Mwingine usemi mie maisha yangu wakati niliolewa sikuwahi kuwa karibu sana na wamama. Sikushirikianaka sana na wamama sana sana. Na kuna wamama ambao nimejaribu kushirikiana nao lakini sikujisikia amina. Lakini sana nilikuya mjeshi kubwa, nilisikia ni amina. Ni kundi ambayo inasamanisha Yesu Kristo, ni kundi ambayo inatangaza habari njema, ni kundi ambayo inafundisha mafundisho ndoa ndani ya maisha ya kawaida, mwa hizi safari za Ukristo. Ni kundi ambayo inasaidia sana mu bisata bitandukanye, mu bintu bitandukanye, inasaidia mu mambo mbalimbali. Kuna mafundisho hata Mama Faida aliyokufundisha ile mafundisho nibarikiaka ya rafiki, kujua rafiki wa kweli ni nani. Ni mafundisho ambayo nilisaidiaka na wakati moya nilifundishaka na mimi kanisani kwetu muba mama. Juu wakati tunafundishwa ni juu na sie twende kusaidia wengine, sio juu ya tuibakiane nayo lakini nilifundishaka. Na kuna wengine na mafundisho yenyewe hapa alisema walifundisha mkundi, nayo pia nilisikia inanibariki, nilisikia inasaidia kusema unani nguvu ya sauti ya mwanamke. Nilijaribu na mimi nikadevelope. Mnajua wakati kunafundisha neno, kama unazoea soma Biblia na Saint Esprit anakuwa na kuinspire mambo mengine, unaona kabisa watu wanasaidiwa. Kweli mimi nashukuru sana kwa ajili ya jeshi kubwa. Ni kundi ambayo ni ya kiroho, ni kundi ambayo ninaipenda na niheshimu. Hata naweza kuwa nimeshikiliwa na mambo ya haya, napiganishaka namna yote juu nisikosekane. Cha kwanza nilipata familia, nilipata wamama wazuri. Humu mjeshi kubwa kila mtu yuko na wakwake. Nishakaona mtu anajitangaza ananiambia mama mimi nakupenda. Nasikia mwingine mama ananipenda. Nasikia watu karibuni ngapi babili hapa niko na washiriki wangu wenyewe wananipendaga mjeshi kubwa, sikukuwa na wajua. Na mie sana ananiambia unanipenda, nafungua moyo wangu wote na kupokea na upendo kwa sababu nafaidika familia. Kwa hiyo jeshi kubwa iko baraka kwangu na iko baraka ndani ya huduma kule mkanisa yetu ya Manasiani. Hata tukiwa na mikutano najisikiaka na nzanumva yuko shirikiwe yuko sinza kubura hanuzana invitation, sitakosa kwenye taleta invitation. Lakini zamani sikuwa najuana na wamama, ninakuwa kujuana na wamama vya vrai vrai mjeshi kubwa. Kwa hiyo nabariki jeshi kubwa na visionnaire na kamati yetu ya hapa Bujumbura Burundi. Bwana atubariki.
Tuimbe jamani, tuimbe. Naomba ukamate hii nyimbo. Kamata, kamata. Joyeux anniversaire. Jamani, makofi yako. Sabukuru nziza.
Karibuni ndani ya ua wa Mzee Pierre Zirusa na Faida Esperance. Karibuni sana. Hata kama tuko katika sale de reception, lakini anajua kwamba mko hapa. Ni kwa ruhusa yake, kwa sababu ninaolewa. Hata kama Mungu amenipa neema ya kuwaongoza, kuwapokea ninyi kwa tarehe ya leo ni gharama. Lakini tumemwambia Mungu kama Ibrahimu alipokea utatu utakatifu na Mungu akatenda, nasi tunaamini wa mama jeshi kubwa kuingia ndani ya nyumba ya Mzee Pierre na Faida, tumepokea baraka za Mungu. Tarehe 3 mwezi wa 3 ni shifri ya utakatifu wa Mungu, ni shifri ya ufufuo wa Yesu Kristo. Tunaamini yapo atafufuka ndani ya ndoa yetu, maana ninyi ni baraka yetu. Tunamshukuru tena Mungu kwa maono haya yaliyoanzishwa na mwanamke mmoja ambaye ni kama sisi, lakini Mungu akamfanya wa kipekee, Mama Deborah Mukuru Therese. Mungu alimupa maono, ilikuwa kama ndoto, ila ikavaa mwili na haikubaki Sauza, ikaja Burundi, na leo tunayasimamisha na tunayabeba, tunasema jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninashukuru viongozi ambao tunafanya nao kazi pamoja. Ninapowaangalia katika umri, mimi ni mdogo kwao, kwa wote mimi ni mdogo kwao, lakini neema ya Mungu imenipa kibali mbele zenu na mkakubali tufanye kazi pamoja. Kwa viongozi wetu wote, Mungu awabariki. Nashukuru wa mama, ninapoangalia muda mwingine nasikia woga sana sana sana. Mimi nasikia woga sana kuongoza wakina mama kama ninyi. Kuna wachungaji, kuna walimu, kuna mashemasi, kuna wa mama Rivera, kuna manabii. Ninapoangalia nikiona katika ulimwengu wa mwili naweza kimbia na kuiacha kwa sababu si stahili. Kuna wale mnanizidi pesa, kuna wengine mnanizidi masomo, kuna wengine mnanizidi miaka, kuna wengine experience ya maisha mnanizidi, kuna wengine mambo ya ndoa mimi ni mkazana, wengine katika miaka mimi ni mjukuu, wengine katika miaka mimi sijui najiweka nafasi gani, lakini kwa sababu ya Mungu mumekubali tutembee pamoja. Mungu awabariki. Leo ni siku yetu ya anniversary. Tunamshukuru Mungu. Kutembea nanyi si jambo rahisi. Huko nje kuna mambo watu wanaongea. Inawezekana walishaka kwambia kutembea na Mama Faida na Mama Sifa na Mama Kasilde nacho kimaze. Kutoka nyuma wale watu watakuharibisha. Najua inawezekana kuna watu walishaka kwambia toka nyuma wale wa mama wanaga makazi ni wazururaji, lakini acha nikwambie, wewe haukupotea njia kutembea pamoja nasi. Kama mumefaidika mambo kutoka kwetu kama walimu, sisi tumefaidika mengi kutoka kwenu. Ni vile tu hamjui, ni vile tu hamjui. Tunapokaa kama kamati, tunawajifunza, tunawasoma, tunawajifunza kwenu, tunapokeaka mafundisho mengi kutoka kwenu, vile tu hamjui. Ndio maana hata tuseme kama mko wa thamani. Mungu awabariki. Nasema tena, Mungu awabariki. Pierre, kama jinsi mnaona nasimama mbele zenu. Makamu wangu ni mama misionari Sifa Musa. Karibu, karibu hapa. Disciplinere wetu ni mama Kasilde Maniratanga. Huyu mama anakuchapa fimbo sana. Karibu mama. Mkali kuliko kila kitu. Tuko na konsere wetu, kiongozi wetu wa konsere wetu ni mchungaji Pastor Marci. Tunamheshimu, tunampenda.
Tulikuwa na mwingine Mama Bernadette, lakini leo hayupo tena Burundi, anatumikia Rwanda. Kweli Mungu ambariki kule alipo, tutamkumbuka. Ametuachia mulima na ametuachia jina, kitanda cha mwanamke kinaongea. Tutamkumbuka daima. Mama Bernadette, najua unanifuatilia. Mungu akubariki pale ulipo. Burundi bado tunakuthamini na bado tunakupenda. Kwa nafasi yake, kwa sababu hatupendi pabakie vile, tunaleta wa kumremplace, naye si mwingine ni Mama Beninye. Karibu mama. Tulikuwa na sekretari alikuwa ni Mama Kenya, lakini mnaona hatuko naye, si kwamba amekite grupe, lakini amezuilika na mambo ya maisha, na tunashukuru, tunasema amina na hatumugaidi, hapana, bado tunampenda, bado tunamheshimu na tunamhitaji. Najua ataniona na hivi kwa naniona, tunamwambia karibu ministeri. Nafasi yake tunampatia Mama Zabibu Farida. Hapo tuko na trésorière wetu ambaye ni Mama Yvette, tunamkaribisha. Tuko na coordinatrice wetu, anatutumikia vizuri, hatulii, anafanya kazi kwa moyo, sio mwingine ni Mama Priscilla Maombi. Karibu. Tulikuwa na mwingine alikuwa anahusika na maombi, alikuwa anaitwa Mama Florence. Najua mumuoni tena, hatukumfukuza hapana, lakini huduma ilimzuia kwa sababu ana nyingine huduma na hakuna kazi ya Mungu inauwaka nyingine. Ministere tumwambia milango iko wazi, lakini katika hiyo mafiga ya kukeshea maombi muda wako na kusumbua, basi hakuna shida. Mungu akaleta mwingine, naye si mwingine Mama Ana. Karibu mama. Tunahitaji mwingine, maana tuko na misionari wetu anaitwa Mama Migisha, yuko South Africa, ni konsere wetu, lakini yuko mbali na kamwe hatuwezi tukamwacha kwa sababu ametufaa, ndiye ameleta uamsho hapa Burundi. Siku ya kwanza ambayo wamenitangaza kama kiongozi ni yeye alinitangaza, mama misionari wetu, Mama Migisha. Tukampa jina kwamba ni mama misionari kwa sababu alikuja hapa kutangaza rasmi uongozi. Nakumbuka siku ilikuwa mwezi wa 6 kwangu nyumbani, tumekusanya mama wote, mlikuwa hamunijui, hatujuani, lakini tukakusanyika kwa sababu ya pele za WhatsApp. Yeye akasema tangu leo tunatangaza kiongozi Burundi ni Faida Pierre. Mungu ambariki pale alipo. Hatutamsahau. Lakini kwa sababu yuko mbali, tunahitaji mwingine wa kumsaidia hapa, naye sio mwingine, ni Mama Françoise. Karibu mama. Tunahitaji neema yako, enda nasi. Oh, tutavua mapambo yetu, vitu vyote Habari njema.
Tuna ujasiri, tuna uhodari
kwa kusimama na kutangaza habari za ufalme wa mbingu. Maana kuna yule aliyetuvika heshima, ni nani?
Ni Yesu.
Kuna yule aliyetufanya wa thamani, ni nani?
Ni Yesu.
Maana kuna yule aliyetuvika heshima, ni nani?
Ni Yesu.
Kuna yule aliyetufanya wa thamani, naye ni nani?
Ni Yesu.
Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hey, tunaweza, wanawake tunaweza kutangaza habari za wokovu, kusema Yesu yuko hai, kusema watu waache dhambi, kutangaza habari njema, kutangaza habari za mbingu. Yelelele, tunaweza, wanawake tunaweza, wamama wa Agano Jipya kusimama madhabahuni,
Tunaweza.
Kusema Yesu yu karibu kuja kuchukua kanisa. Wanawake tunaweza.
Tunaweza.
Yeah. Yelelelelele. Tunaweza. Yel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 e. Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, wamama wa Agano Jipya kutangaza habari za Yesu, sema Yesu amefufuka. Wanawake tunaweza, wanawake watangazao habari njema Wanawake watangaza